Kutatuliwa. Lakini mtazamaji, taarifa ambayo imeweza kutufikia muda mfupi uliopita ni kwamba Rais William Ruto ameweza kumteua Dorcas Agik Oduor kuchukua nafasi ya mwanasheria mkuu. Ameweza kuteuliwa adhuhuri ya leo, na iwapo ataidhinishwa na bunge kulingana na utaratibu ambao unafaa kufuata kwa sasa, ni kwamba ataibuka kuwa mwanamke wa kwanza humu nchini kuchukua nafasi hiyo ya mwanasheria mkuu. Bi Dorcas Agik Oduor ana tajriba ya zaidi ya miaka 30 katika sekta ya wanasheria. Hii ni baada ya kuapishwa kuwa wakili katika Mahakama Kuu mnamo mwaka wa 1992 baada ya kupata shahada ya digrii mnamo mwaka 1990 na pia baada ya kuapishwa kufuzu kwa shahada ya diploma kutoka chuo taasisi ya wanasheria, yani Kenya School of Law. Na kwa hivi sasa Bi Dorcas Agik Oduor anahudumu katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia na utaipata kwa kina kwenye taarifa zetu za hapo baadaye za saa 1 na saa 3 kuhusiana na kuteuliwa kwa Dorcas Agik Oduor kama mwanasheria mkuu, na iwapo ataidhinishwa na bunge ataibuka kuwa mwanamke wa kwanza humu nchini kuhudumu kama mwanasheria mkuu. Kwingineko, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya imekosoa